Mimi nakukaribisha, karibu, watu wanakusubiri, piga neno na wanakusubiri kwa hamu na wana imani kubwa na wewe.
CCM oye! Kasulu oye! Naomba mshushe mabango. Unasalimia kwanza. Ukiwa mwenye mji unaanza na matatizo, unafukuza wageni, si ndio? Unaanza kusalimia kwanza, alafu mengine ndio anafanya nini? Kasulu oye! Shusha tu. Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa mkoa wa Kigoma na kamati yako yote ya siasa, waheshimiwa sana viongozi wa Chama cha Mapinduzi katika ngazi zote, tukiongozwa na mkuu wetu wa wilaya, waheshimiwa sana wana Kasulu mjini, tumetoka Kasulu vijijini, tumetoka Kibondo, tumetoka Kakonko, tumetoka kuanzia Dar es Salaam. Kwa tumetoka Dar es Salaam tukaja Pwani, tukaja Tanga, tukafika Kilimanjaro, Arusha, tumeenda Manyara. Mungu katupendelea, tumefika Singida, tumeenda Tabora, Shinyanga, Simiyu, na leo hii tumetokea Geita kuingia mkoani Kigoma. Kote huko tumemshukuru Mungu kwa kutulinda, kuendelea kutupa afya njema, kutuepusha na ajali, lakini zaidi ya yote kuona upendo wa Watanzania bila kujali chama. Kwa kuwepo kwetu hapa Kasulu mjini ni uthibitisho wa kwamba Mungu yupo na anatenda. CCM oye! Lakini la pili ni washukuru sana. Ni imani yangu ya kwamba wingi wenu huu si kwa sababu sisi ni watu wema sana, sio kwa sababu tunastahili sana, bali kwa sababu mnayo imani juu ya serikali yenu na mnayo matumaini juu ya chama chenu. Wengine tumepata upendeleo tu kuwa sehemu ya uongozi. Wako wenye sifa nzuri zaidi kuliko za kwangu, lakini Mungu kanipendelea kunipa hii nafasi. Alisema na rais wetu, rais wetu akapata ujasiri, akalibeba jina langu, akalipeleka kamati kuu, akalipeleka halmashauri kuu, na hatimaye nikatangazwa kuwa mwenezi wa Chama cha Mapinduzi Tanzania, chama kikongwe, chama kikubwa na chama chenye historia ya ukombozi katika bara letu la Afrika. Sambamba na hilo, hakuna namna yoyote ile nisipowashukuru nyinyi mliokubali kuja. Msingekubali kuja hapa, inawezekana mkutano usingekuwepo. Lakini kukubali kwenu kuja hapa ni ishara tosha ya kukubalika na kuaminika kwa chama chetu. Ndugu zangu, wananchi wenzangu, tunatembea kwenye nchi yetu hii kwa kazi kubwa mbili tu. Kazi ya kwanza ni kuelezea kazi nzuri iliyofanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, ya kuleta maendeleo kwa wananchi wote bila kubagua vyama. Kazi yetu ya pili ni kupima kukubalika kwetu kwa namna nyingine ya kusikiliza kero na matatizo ya wananchi. Hamwezi kuwa chama kinachotawala kama hamna majibu ya changamoto ya watu mnaoongoza. Hamwezi kuwa chama kinachoaminika kama hamjihusishi na maisha ya watu. Chama chetu lazima kijikite na kiweke misingi thabiti ya kuwapigania Watanzania bila kujali elimu, rika, kabila, dini wala hata chama wanachotoka, kwa sababu nyinyi ndio mliotuamini mkatupa dhamana ya kuongoza. Hapa tulipo tumeongozana na viongozi wetu wa ngazi ya serikali, kuanzia mkuu wa mkoa na watendaji wake, lakini pia mkuu wa wilaya na watendaji wake. Lengo ni kukupa nafasi wewe mwananchi, kama kuna mahala ulienda ukanyimwa haki yako, kama kuna mahala ulienda hukusikilizwa kwa sababu wewe ni maskini, hukuthaminiwa kwa sababu wewe huna ndugu serikalini, hukupewa nafasi kwa sababu wewe hujasoma, basi leo tuko mahala hapa kushughulika nao watu ili kuhakikisha kwamba si tu wana Kigoma bali Watanzania wote wanapata haki sawa, kwa sababu chama chetu kimesema binadamu wote ni sawa. Ndugu zanguni, ningetamani kusema maneno mengi sana, lakini nyote mnafahamu upendo wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Mnafahamu bidii alionayo kwa maendeleo ya wananchi. Hapa nikimsimamisha mbunge aseme pesa zilizoletwa hapa ni mabilioni ya fedha. Nikimsimamisha mkuu wa mkoa aseme kwenye mkoa wake kiasi gani kimekuja, ni mabilioni ya pesa. Kazi tulionao sisi kama wasaidizi ni kuchunguza hayo mabilioni ya fedha kama yamefika kwenu yakabadilisha maisha yenu. Chama chochote cha siasa lazima kijikite kuleta maendeleo ya wananchi kinaoongoza. Kwa hiyo ndugu zanguni, ninafahamu tumechelewa, ratiba imekuwa ndefu, mikutano njiani mingine nimeondoka unaumia kwa sababu unaona wazazi wako, baba zako wananyosha mikono, wanataka kuongea. Mwingine tumetoka naye ametuambia ametufuata maeneo mengi, alitufuata Kahama, katufuata Tinde, akakosa nafasi ya kuongea, akatufuata Shinyanga. Leo tumekuja kumuona yuko wapi pale? Yuko Kibondo pale analia. Kote huko anatafuta majibu ya changamoto yake. Na sisi kama serikali tunao wajibu wa kumpa majibu. Kwa nafahamu ya kwamba inawezekana hapa si kila mtu anaweza kupata nafasi, lakini ujue kama chama na kama msemaji wa Chama cha Mapinduzi, hatufurahi kuona mtu anaondoka mahala hapa hajapata nafasi ya kuongea wala kero yake kusikilizwa. Na kwa sababu hiyo, serikali kupitia waziri wetu wa TAMISEMI imetoa maelekezo wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kutenga muda kuwasikiliza wananchi. Lakini chama tumeweka mkazo, badala ya kutenga muda kuwasikiliza wananchi wakiwa ofisini, sasa tunawataka watoke maofisini wawafate kwenye kata zenu. Leo nilikuwa pale, ilikuwa ni Kibondo au ni wilaya ile? Wilaya ya kwanza ilikuwa ni ipi? Nilikuwa Kakonko pale. Wakanyosha mikono kiongozi mmoja akaeleza wazee wanapata tabu kuhakikiwa wastaafu, fanya kazi miaka 50 na kitu, lakini utaratibu wake inabidi atoke kule Kakonko aende mpaka mkoani, makao makuu ya mkoa. Huyo mzee mwenye miaka hiyo anashindwa. Lakini pamoja na hayo, mifuko yetu imetengeneza utaratibu na utamaduni wa watu kujisajili kwa njia za simu. Inawezekana wazee hao wakakwama. Tumekubaliana na mkuu wa mkoa, akawashawishi wawe wanaenda kwenye wilaya hizo, ikiwezekana waende mpaka kwenye tarafa, ili wazee wajisajili wakiwa kwenye maeneo yao ya makazi. Inawapunguzia gharama ya nauli, muda, mateso ya usafiri wa njiani, na wakati mwingine maisha yao kuwa duni, na mwisho siku wanakata tamaa, wanashindwa kwenda kujisajili. Kwa nafahamu pia inawezekana kuna kero mnazo. Maelekezo ya chama ni kwamba lazima waje wawasikilize, na kabla ya kuja lazima gari lipite litangaze kwamba mkuu wa wilaya ya Kasulu mjini atakuwa kwenye kata fulani siku fulani muda fulani na wataalamu wake. Yoyote mwenye kero aje. Lengo ni kuhakikisha kila Mtanzania anapata haki yake. Maandiko matakatifu yanasema haki ikitawala taifa linafanyaje? Linainuka. Tunataka Tanzania iendelee kuwa kilele na iwe ni nchi ya mfano kwa wananchi wake kuwa na amani na haki yao wakipata kwa wakati. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimefurahi pia kufika leo kwenye jimbo la mama yangu Ndalichako. Nilikuwa sijawahi kufika Kasulu mjini. Leo ndio nimefika Kasulu Nimetokea Kibondo, leo ndo nimefika Kasulu mjini. Naamini kwa mapenzi mlionayo kwa chama chetu na kwa madiwani, wabunge na rais wetu, 2024 uchaguzi wa serikali za mitaa na 2025 mtatupa sisi tuendelee kuongoza nchi. Wale ndugu zangu, wale kaka zangu, wale jamaa zetu, wao wameamua kuchagua namna ya kuishi na siasa kuwa kama njia ya kipato, sio siasa kama njia ya kuleta maendeleo. Na ndio maana kila mara wakikaa kidogo wanatafuta kitu kingine cha kubuni, wanapiga piga kelele, wanatulia tena. Wakikaa kidogo wanatafuta kitu kingine cha kubuni, wakitulia kidogo wanatafuta tena kitu kingine. Maisha yetu sio ya msimu, maisha yetu ni ya kila siku. Mpaka chama kinachohangaika na maisha ya wananchi usiku na mchana. Baada ya kusema hayo, nimepata changamoto kidogo ya kikohozi, ndio maana sauti yangu inakuwa na mgogoro, lakini najua kwa dua zenu na maombi yenu nitapona. Sasa tukitoka Kigoma tunaingia kwenye mikoa ndugu zetu Rukwa na Katavi, tutaenda Songwe, tutaenda Mbeya, tutaenda Iringa, tutaenda Njombe, tutaenda mpaka Ruvuma, alafu tunaenda Mtwara na Lindi. Safari bado ni, lakini pia nafahamu kuna watu wengine wana maumivu wanapoona nyinyi mnakuja kusikilizwa na Chama cha Mapinduzi. Labda tu niseme chama hiki ndio kilichopewa mamlaka ya kuongoza nchi. Chama hiki kina haki ya kumsikiliza mtu wa aina yoyote na mwenye malalamiko ya aina yoyote wakati wowote. Na kama chama kisipokuwa na utamaduni wa kuwasikiliza wananchi na kero zao, chama hicho kinapoteza uhalali wa kuongoza. Kwa hiyo msituingilie tunapowasikiliza wananchi waliotuchagua, na wala msione wivu watu wanapojaa kwenye mikutano ya mwenezi wa chama. Hawaji kwa sababu ya umri wangu, hawaji kwa sababu ya kabila langu, wanakuja kwa sababu hiki ndio chama chao walichokichagua na wakakiweka madarakani, na nyinyi mkapata uhalali wa kuwa viongozi katika serikali. Hili jambo ni vyema tukaelewana vizuri. Sababu mambo mengine haya bana, tunaweza kujikuta tunapimana kifua tu. Uhalali wa kumsikiliza mwananchi yoyote na kero ya aina yoyote anaileta kwenye chama, na sisi tunapata nafasi ya kuambia serikali, hapo mjafanya vizuri, hapo mmefanya vizuri, na mwisho wa siku tunapata uhalali wa kuendelea kuwa chama tawala. Hamwezi kuwa chama tawala kama msikilizi kero za, na msijisikie vibaya wala msione wivu watu wakija kwenye chama chao. CCM oye! CCM oye! Ujumbe umeeleweka? Kwa kama kuna mtu mwingine huko anaumia kuona watu wanakuja kwa Chama cha Mapinduzi, atuie radhi. Wananchi walituchagua na tuna wajibu wa msingi wa kuwasikiliza. Na wakati mwingine lengo la kuwasikiliza tujue wapi panavuja. Chama hiki sio cha kusubiri mpaka uchaguzi ndio tuanze kuitisha mikutano, la hasha. Daktari Samia kaelekeza, sikilizeni kero na tafuteni majibu. Na kero zinasikilizwa kwa njia nyingi, mojawapo ni hii. Baada ya kusema hayo, huu ni wakati wenu. Sisi sio wasemaji sana, kuonyesha kwamba mamlaka ya uongozi wa nchi yanatoka kwa wananchi kwa mujibu wa katiba. Chama cha Mapinduzi kinawapa nafasi wananchi kusema yale ambayo mnataka chama chenu kiyatende na serikali yenu, na pale ambapo serikali imefanya vizuri kusema uzuri na faraja na furaha mnayoipata kwa maendeleo mnayoletewa. Kwenye changamoto tutatafuta majibu, na utamaduni wetu wa chama chetu majibu yanapatikana hapa hapa. Kasulu, mko tayari? Tuanze kazi. Kazi ianze. Wanaosema kazi ianze, naomba mikono juu kwanza.